Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa salamu nzuri sana. Baada ya salamu za Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya elimu, sasa umefika muda wa tukio la kihistoria. Kwa sababu mna hamu kubwa ya kuliona, sitosema sana, bali nitapenda kumkaribisha Profesa Cyriacus Binamungu aweze kutoa wasifu wa mtunukiwa wa shahada ya heshima ya uzamili ya uongozi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Profesa Binamungu, karibu.
Chuo Kikuu Mzumbe. Wasifu wa kumtunuku Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi, Honorary Doctorate Honoris Causa in Leadership ya Chuo Kikuu Mzumbe tarehe 24 Novemba 2024. Utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha wasifu wa kumtunuku Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi ya Chuo Kikuu Mzumbe. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi katika nchi hii kwa muda mrefu na katika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kujivunia zaidi ni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi za juu katika utawala na uongozi wa nchi hii, za makamu wa rais na baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshika madaraka ya kuongoza nchi hii, mafanikio mbalimbali yamepatikana yanayostahili kuenziwa kwa namna mbalimbali. Wasifu huu unalenga kuyabainisha mafanikio hayo na kuonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo cha taaluma za uongozi na tunaamini katika falsafa ya kujifunza kwa maendeleo ya watu. Kwa muktadha huo, mambo yanayozingatia ni kuwatazama viongozi ili kubaini umahiri wao katika kutumika kwa maendeleo ya watu katika kipindi fulani. Tumetazama uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia katika kipindi chote toka akiwa makamu wa rais na kwa miaka mitatu kama rais wa nchi yetu. Imetosha kuthibitisha pasi na shaka kwamba Mheshimiwa Rais anastahili heshima hii kubwa mintarafu kile tunachoamini kama Chuo Kikuu Mzumbe kupitia kauli mbiu ya tujifunze kwa maendeleo ya watu. Taarifa binafsi za Mheshimiwa Samia. Taarifa za kuzaliwa na familia. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27, 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Ameolewa na Bwana Hafidhi Ameri na wamejaliwa watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alianza masomo ya elimu ya msingi mwaka 1966 katika shule ya msingi Chwaka Iliyoko Unguja ambako alisoma hadi mwaka 1968 na kisha kuendelea na masomo katika shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na kumalizia katika shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo mwaka 1973 ambako alisoma hadi kidato cha tatu na kisha alihamia katika shule ya sekondari Lumumba ambako aliendelea na masomo na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1976. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mwaka 1983 Mheshimiwa Dr. Samia alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Mwaka huo huo 1983 Mheshimiwa Dr. Samia alijiunga na Chuo cha Uongozi wa Maendeleo IDM Mzumbe, yaani Chuo Kikuu Mzumbe kwa sasa, ambako alisoma kwa miaka mitatu hadi mwaka 1986 alipohitimu na kupata stashahada ya juu ya utawala wa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia pia alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1998 na kupata stashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza kwa masomo ya juu ya uchumi. Vile vile alipata shahada ya umahiri ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Marekani. Nyadhifa na uzoefu ndani na nje ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19, 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama wote tunavyofahamu, katika historia ya nchi hii hakujawahi tokea mwanamke aliyewahi kuwa rais au makamu wa rais. Hivyo basi, Mheshimiwa Samia ameweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nyadhifa hizi za juu kabisa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia alipata nafasi hizi sio kwa sababu yeye ni mwanamke, bali ni kutokana na kukidhi vigezo vya uchapakazi, uadilifu na ufanisi katika shughuli mbalimbali alizokasimiwa kuzifanya ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikalini. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kabla ya kuwa makamu wa rais mwaka 2015 na kisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia alishika nyadhifa mbalimbali serikalini kama ifuatavyo: Waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano 2010 2015. Waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi Zanzibar 2005 hadi 2010, na waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2000 hadi 2005. Aidha, mwaka 2014 alihudumu kwa umahiri mkubwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilitengeneza rasimu ya katiba mpya ya Tanzania. Tunaamini kwamba nafasi hizi zote za kuwatumikia Watanzania zinajengwa na msingi wa elimu na maarifa aliyoyapata akiwa IDM Mzumbe, ukizingatia nyadhifa na majukumu yote hayo yamelenga katika kuwapatia Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia pia amefanya kazi katika kamati, bodi na taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 hadi 2010, mlezi wa jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar 1997 hadi 2000, mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote mwaka 1996 hadi 2000, katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar Angoza 1995 hadi 2000, mwanachama wa Lions Club Zanzibar 1991 hadi 1998, mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar 1996 na mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar 1991 hadi 1994. Kuteuliwa kwake katika kamati na bodi mbalimbali ni ishara nyingine kwamba Mheshimiwa Samia anaishi falsafa ya chuo chetu kwa kuwa mwenye utayari wa kulitumikia taifa lake kwa moyo wake wote ili kuwaletea Watanzania maendeleo. Uzoefu katika shughuli za kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ukiachilia mbali mafanikio alionayo katika utumishi wa umma na taasisi mbalimbali ndani ya nchi, Mheshimiwa Dr. Samia ametoa mchango mkubwa kwenye shughuli za kimataifa kutokana na uadilifu na umakini wake katika kazi. Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kati ya 2016 na 2017 alimteua Mheshimiwa Dr. Samia kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa kipindi alichokuwa mjumbe wa jukwaa hili, Mheshimiwa Samia aliweza kuwasilisha mambo 27 muhimu ambayo serikali ya Tanzania ilibainisha kuwa ni mambo ya kimkakati ya kusaidia uwepo wa mfumo endelevu wa kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Vile vile, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia amefanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani, World Food Program, mwaka 1988 hadi 1997. Kupitia nafasi hii, Mheshimiwa Samia alifanya mambo makubwa kwa taifa na dunia kwa ujumla, na alihakikisha kwamba maendeleo ya Tanzania na watu wake yanafanikiwa. Zaidi ya hayo, Rais Samia ndiye kinara duniani wa jukwaa la kizazi chenye usawa kuhusu eneo la pili la haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake, Generation Equality Forum GEF, ambapo pamoja na mambo mengine ameendelea kupigania haki, uwezeshaji na usawa wa kijinsia kwa makundi yote ya watu katika kushirikiana na kushirikishana bila ubaguzi wa aina yoyote. Ni muhimu pia katika muktadha huu kutambua kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuinua na kuwezesha jitihada zinazofanywa na wanawake na hasa kuongeza idadi ya wanawake wanaofanya kazi katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Upatikanaji wa rasilimali za uzalishaji kwa wanawake Na kuhakikisha kuwa mipango ya uchumi, maboresho ya kibajeti na vichocheo vya uchumi kwa kaya maskini vinavyozingatia jinsia. Pamoja na haya, chini ya uongozi wake kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika huduma za maji, umeme na nishati safi ya kupikia. Ameleta mageuzi katika mnyororo wa thamani na kuhakikisha masoko kwa ajili ya mazao ya kilimo, ufugaji, uchumi wa buluu na sekta zingine zinazoajiri kwa wingi wanawake na vijana yanapatikana. Aidha, kutokana na mchango wake mkubwa katika kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi, Mheshimiwa Rais aliteuliwa kuwa kinara wa wanawake na vijana katika biashara kupitia eneo huru la biashara Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Area. Katika mambo yote haya muhimu sana, ninaomba tusisahau hili linalogusa mazingira yetu ya kila siku. Rais Samia pia ndiye kinara katika kampeni ya upandaji miti na mpango wa utumiaji wa nishati safi ya kupikia, yaani Initiative of Clean Cooking katika ukanda wa Afrika. Ameendelea kujitanabaisha kama mwana mazingira anayepambana kuhakikisha mazingira yanalindwa na kusimamiwa vizuri ili kuepuka madhara ya uharibifu kwa wananchi. Kutokana na jitihada zake kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kupitia programu mbalimbali, Katibu Mkuu wa 8 wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika mwaka 2023 jijini Nairobi, Kenya, alimteua kuwa mjumbe wa bodi ya ushauri ya kituo cha kidunia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, yani Global Center on Adaptation, GCA. Kuingia na uzoefu katika siasa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM tarehe 10 Juni 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, akiwa mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010 akiwakilisha mkoa wa Kusini Unguja. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu, nyadhifa ambazo ameendelea kuzitumikia hadi leo. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mchango wake katika sekta mbalimbali za maendeleo nchini. Utawala bora. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Chuo Kikuu Mzumbe kinatambua na kupongeza jitihada mbalimbali za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika wizara, taasisi na sekta zote nchini. Mathalan, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki ikijumuisha ujenzi wa miundombinu na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika uendeshaji wa mashauri ya mahakama. Aidha, kutokana na umahiri wa serikali katika kujali haki za binadamu na kuheshimu utawala wa sheria nchini, Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa mikutano ya kimataifa ya masuala haya ikiwemo kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu pamoja na mkutano wa mawaziri wa sheria wa nchi za Jumuiya ya Madola. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, vile vile katika jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia nchini, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2023 pamoja na kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa sura namba 258. Kwa muktadha huu, Mheshimiwa Dr. Samia amejitanabaisha kama mpenda haki Na kuendelea kusimamia ustawi na maendeleo ya Tanzania na watu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, falsafa ya 4R anayoitumia katika utawala ikimaanisha maridhiano, reconciliation, mabadiliko, reforms, ustahimilivu, resilience na kujenga upya, rebuilding, zimekuwa chachu ya kujenga undugu na mshikamano kwa kuunganisha Watanzania wote bila kujali itikadi za kisiasa. Katika dhamira yake hii njema, Rais Samia aliunda Tume ya Haki Jinai chini ya Mheshimiwa Jaji Othman Chande ili iweze kuangalia kwa umakini mfumo mzima wa utoaji haki za jamii kupitia vyombo vya kisheria. Mambo haya yote ni jitihada za kuhakikisha dhana ya utawala bora inaonekana kwa vitendo. Isitoshe kusema kwamba falsafa hii ni chachu katika kuongeza kasi ya maendeleo ya Tanzania na watu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha taasisi za umma nchini Tanzania kwa lengo la kujenga misingi imara na endelevu ya utawala bora na maendeleo. Moja ya hatua za kimkakati ambazo Rais Samia ameanzisha ni kuanzishwa kwa wizara mpya inayoshughulikia mipango na uwekezaji na pia kurudisha tume ya mipango ambayo ina jukumu la kuratibu masuala yote ya sera na mipango ya maendeleo ikiwa chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa ofisi yake. Kupitia tume hii, serikali inalenga kuboresha utaratibu wa maendeleo kwa kuunganisha juhudi za sekta mbalimbali, kuwezesha uwajibikaji na kuhakikisha kuwa kila taasisi inachangia katika mipango ya maendeleo kwa njia inayokubaliana na malengo kitaifa. Rais Samia ameweka msisitizo maalum juu ya umuhimu wa kuwa na mifumo madhubuti ya uendeshaji wa taasisi za serikali, ambapo TEHAMA inachukua nafasi muhimu katika kurahisisha uratibu na kuongeza ufanisi. Aidha, ameonyesha kuwa ni muumini wa taasisi imara, akiwekeza katika mifumo inayoweza kuhimili changamoto za kiutendaji na kuwa na mchango wa kudumu. Hii ni pamoja na kuhakikisha mifumo ya taasisi inasomana, kuweka taratibu za uwajibikaji accountability, na kuimarisha uwazi katika utendaji kazi wa serikali. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mageuzi katika sekta ya elimu nchini Tanzania ni kipaumbele muhimu cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweka msisitizo mkubwa katika kuimarisha sera na mitaala kwa kuzingatia mahitaji ya soko la ajira na ukuzaji wa ujuzi miongoni mwa wahitimu. Mageuzi haya yanalenga kuhakikisha wahitimu wanakuwa na uwezo wa kujiajiri na kuajirika kwa urahisi, huku elimu ikienda sambamba na stadi zinazohitajika katika utendaji kazi. Katika kipindi cha uongozi wake, Rais Samia amejikita kuboresha miundombinu ya elimu, kuimarisha vitendea kazi na kuanzisha programu mbalimbali za mafunzo ya vitendo, hususan katika elimu ya msingi, sekondari na vyuo. Serikali imeendelea kujenga na kukarabati miundombinu kama madarasa, mabweni na mabwalo ili kuongeza fursa za elimu. Vile vile, juhudi hizi zinajumuisha kuongeza idadi ya vitabu vya kiada na ziada ili kusaidia wanafunzi kuwa na vifaa muhimu kwa ajili ya masomo yao. Aidha, serikali ya awamu ya sita imeongeza fursa za mafunzo ya ufundi stadi kwa kuongeza idadi ya wanafunzi walioandikishwa katika vyuo vya ufundi na kuongeza idadi ya vyuo vyenyewe. Kwa mfano, mwaka 2023 2024 idadi ya wanafunzi katika vyuo vya ufundi stadi ilifikia 235,804 kutoka 171,581 mwaka uliopita. Vile vile, idadi ya vyuo vya ufundi imeongezeka kutoka 465 mwaka 2022 2023 hadi 474,000 mwaka 2023 24. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanatoa mchango mkubwa katika kuinua ubora wa elimu na kuhakikisha kuwa vijana wanapata ujuzi unaohitajika katika soko la ajira. Katika hatua nyingine, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuchapisha toleo la 2023 ambalo linalenga katika kuboresha mitaala ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari pamoja na mafunzo ya ualimu. Mabadiliko haya ya mitaala yameanza kutekelezwa Januari 2024, ambako sasa wahitimu wanatarajiwa kuwa na ujuzi unaohusisha utendaji na ubunifu na si maarifa ya nadharia pekee. Kwa kuweka msisitizo katika elimu inayolenga ujuzi wa vitendo, serikali inatarajia kuwa wahitimu watakuwa na uwezo wa kuchangia kwenye maendeleo ya jamii kwa kujiajiri na pia kuwa rasilimali muhimu katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Serikali pia imeongeza mikopo ya elimu ya juu, kufuta ada kwa kidato cha 5 na 6 na kuendelea kugharimia elimu ya msingi na sekondari bila ada. Hadi Aprili 2024, jumla ya shilingi trilioni 1.98 zilitumika kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na vyuo vya kati. Hatua hizi zimelenga kuongeza upatikanaji wa elimu kwa watoto wa Kitanzania bila vikwazo vya kifedha na hivyo kutoa nafasi kwa vijana wengi zaidi kuendelea na masomo yao. Mbali na mikopo, mpango wa Samia Scholarship umekuwa ni sehemu ya mageuzi haya, ambako wanafunzi wanaoonyesha uwezo mkubwa katika masomo ya sayansi wamekuwa wakifadhiliwa kujiunga na vyuo mbalimbali. Kwa mfano, mwaka 2023 2024 serikali ilitoa ufadhili kwa wanafunzi 1220 katika masomo ya sayansi. Programu hii imelenga kuongeza hamasa kwa vijana kusomea sayansi ili kuongeza idadi ya wataalamu katika nyanja hii muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mageuzi haya yanayoendeshwa na serikali ya awamu ya sita yanatoa matumaini mapya kwa sekta ya elimu na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonesha dhamira thabiti katika kuboresha sekta ya afya kwa kuzingatia umuhimu wa rasilimali watu katika maendeleo ya kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita imeimarisha mfumo mzima wa utoaji huduma za afya nchini kwa kuchukua hatua mbalimbali za kusambaza huduma za kibingwa katika hospitali za rufaa na mikoa. Hii ni pamoja na kukuza utalii wa afya kwa kuwa na hospitali zinazotembea, mobile hospitals, ambazo zinaendelea kutoa huduma za kibingwa mikoani. Ubunifu huu wa serikali umeendelea kuvutia nchi jirani kuja kujifunza. Katika mwaka wa fedha wa 2023-2024, vituo vya kutolea huduma za afya vimeongezeka na kufikia 12,266 kutoka 11,040 vya mwaka 2022-2023. Haya ni mafanikio makubwa yanayoashiria juhudi za Rais Samia kuwa kinara wa mageuzi chanya katika sekta ya afya, si tu nchini Tanzania bali pia barani Afrika. Huduma bora za afya kwa wananchi zina mchango mkubwa katika maendeleo ya kitaifa, kwani afya bora ya nguvu kazi ya taifa ina uhusiano wa moja kwa moja na ukuaji wa uchumi. Katika jitihada za kuboresha afya ya mama na mtoto, serikali imeanzisha mpango wa M-Mama ambao umesaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto na kuboresha huduma kwa ujumla wakati wa kujifungua. Mpango huu ni mfano mzuri wa jinsi serikali inavyoweka msisitizo katika kuboresha maisha na ustawi wa wananchi wake, hususan kwa makundi maalum kama akina mama na mtoto. Sekta ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele kikubwa kwenye kuboresha huduma za maji na afya nchini Tanzania, hususan kwa jamii za vijijini. Kupitia juhudi hizi, kiwango cha upatikanaji wa maji kwa wananchi wa vijijini kimepanda kutoka wastani wa asilimia 77 mwezi Disemba 2022 hadi asilimia 79.6 Disemba 2023. Miradi 632 imekamilika ikiwezesha vituo 7956 vya kuchochea maji vinavyohudumia takribani watu milioni 4.7. Hii ina maana kuwa jumla ya watu wanaopata huduma ya maji vijijini sasa ni milioni 34.95, ikiwakilisha asilimia kubwa ya wananchi wa vijijini. Kwa upande wa huduma hiyo mijini, upatikanaji wa huduma ya maji umefikia asilimia 90 kutoka wastani wa asilimia 88 ya mwezi Disemba 2022. Ni dhahiri kwamba falsafa ya kumtua maji ndoo kichwani inadhihirishwa hapa. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa takribani miaka mitatu katika sekta ya kilimo, serikali imebuni na kutekeleza miradi mipya yenye ukubwa wa hekta 543,366 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.18 na imeanza ujenzi wa mabwawa makubwa 14 na kukamilisha upembuzi yakinifu wa mabonde 22. Kwa upande wa uhifadhi wa chakula, serikali ya awamu ya sita imeweza kuongeza uwezo wa kuhifadhi chakula kwa kipindi cha miaka mitatu hadi kufikia tani 500,000. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mauzo ya nje yalikuwa wastani wa dola za Marekani bilioni 1.2. Leo tumefikia wastani wa dola za Marekani bilioni 2.3. Utoshelevu wa chakula umefikia asilimia 124 mwaka 2023-24 na kutarajiwa kufikia asilimia 130 mwaka 2024-25. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, serikali ya awamu ya sita imeanzisha mpango wa Building a Better Tomorrow BBT ambao utawapatia vijana mafunzo na kuwawezesha kupata ardhi, mitaji na masoko. Hatua za awali za utekelezaji wa mpango huu zimeanza mkoani Dodoma katika halmashauri za Chamwino na Bahi na zitawanufaisha vijana watakaoshiriki. Aidha, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha mfumo wa kilimo cha pamoja block farming nchini. Mpango huu ni udhihirisho wa nia ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto ya vijana na suala la ajira nchini, hivyo kuharakisha maendeleo ya nchi na watu wake. Ifahamike kwamba kilimo ndiyo sekta inayoongoza katika kutoa ajira kwa Watanzania. Sekta ya nishati. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa bwawa la Julius Nyerere utakaozalisha jumla ya megawati 2115 ukiwa umefikia takribani asilimia 37 ya utekelezaji wake. Hadi Septemba 2024 utekelezaji ulikuwa umefikia asilimia 98.9 na kuanza uzalishaji kupitia mtambo namba 9 unaoingiza katika gridi ya taifa jumla ya megawati 235 na hivyo kuimarisha upatikanaji wa umeme. Aidha, tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, kwani hadi ninaposoma wasifu huu mitambo mingine minne tayari inafanya kazi, na hiyo ni mitambo namba 8, namba 7, namba 6 na 5 ambayo inazalisha zaidi ya megawati 940 kwa ujumla. Hadi kufikia hatua hii, takriban shilingi za Kitanzania trilioni 6.5 zimetumika. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pamoja na kwamba lengo la wasifu huu ni kuonyesha kazi nzuri za uongozi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais, nipende pia kuwasihi wananchi Wavilinde sana vyanzo vya maji vinavyolisha bwawa la Julius Nyerere, kwani ni dhahiri kwamba Tanzania yetu kwa sasa kwenye suala la umeme imetulia. Aidha, serikali ya awamu ya sita imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Kagera, ambapo mradi huu unahusisha nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda, ambao unachangia megawati 26.7 katika gridi ya taifa. Haya ni mafanikio makubwa yenye kustahili pongezi na kutambuliwa. Sekta ya nishati ina mchango mkubwa sana katika kuongeza fursa kwa Watanzania kushiriki shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, kukuza huduma za kijamii na hivyo kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi na watu wake. Sekta ya ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuendeleza utekelezaji wa miradi ya awamu zilizopita na kuleta miradi mipya. Ni dhahiri sasa Mheshimiwa Dr. Samia hakusema tu bali ametekeleza azima hiyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa reli ya kisasa SGR ukiwa umetekelezwa kwa asilimia 83.55 kwa loti ya kwanza na asilimia 57.57 kwa loti ya pili ambazo sasa zimekamilika kwa asilimia 100. Mradi huu umerahisisha sana safari kati ya mikoa hii mitatu. Kwa mfano, safari ya Dar Moro Dar ni muda wa saa 1 na dakika 50 tu. Aidha, Dar Dodoma ni mwendo wa takribani saa 3. Jambo la kupongeza ni unafuu wa nauli uliowekwa na serikali ambayo imehamasisha Watanzania wengi kutumia usafiri huo katika safari za kikazi, kibiashara na kijamii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mradi huu mkubwa wa SGR unaendelea. Malengo ya serikali ya awamu ya sita ni kuunganisha Dodoma Mwanza na nchi jirani. Mbali na SGR, tumeonja juhudi kubwa zinazoendelea katika ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Nguvu na asilimia na rasilimali nyingi zilizowekwa kwenye uendeshaji wa ATCL, ujenzi wa meli kwenye maziwa makuu, uboreshaji na uendelezwaji wa miradi ya viwanja vya ndege. Si hayo tu, tumeona pia kazi kubwa inayofanywa katika kuboresha usafiri wa jiji la Dar es Salaam kama vile flyovers katika maeneo mbalimbali ya kimkakati, BRT, upanuzi wa bandari Tanga, Dar es Salaam na Mtwara. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kazi hizi njema zinazofanywa na Rais Samia si tu kwamba zimetambulika hapa Tanzania na Watanzania, ni kazi zinazoonekana duniani kote. Nikufahamishe tu kwamba Rais Samia alitunukiwa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye nchini Ghana mwaka 2022 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kutambua kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa miundombinu. Sekta ya mali asili na utalii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika sekta ya mali asili na utalii, juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia zimeibua mafanikio makubwa licha ya changamoto za Uviko 19. Filamu ya The Royal Tour ambayo Mheshimiwa alihamasisha na kushiriki moja kwa moja imechangia ongezeko la watalii na mapato katika sekta hii. Idadi ya watalii imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka 922,692 mwaka 2021 hadi 1,808,205 mwaka 2023, huku mapato yakipatikana hadi dola bilioni 3.37 mwaka huo. Huu ni uthibitisho wa mipango bora ya kuvutia watalii kimataifa. Ubunifu mwingine ulioanzishwa ni utalii wa michezo kupitia timu za mpira wa miguu za Yanga na Simba, ambao unalenga kuvutia wageni kupitia matangazo maalum kwenye jezi zao kama vile Visit Kilimanjaro iliyo kwenye jezi ya Simba. Aidha, Juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia katika kukuza Kiswahili zimefanikisha kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya UNESCO, hatua muhimu inayoongeza ushawishi wa lugha hii kimataifa na kuimarisha utambulisho wa Tanzania duniani. Diplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa kuweka juhudi kubwa kuimarisha uhusiano wa kimataifa na kuchochea diplomasia ya uchumi kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Katika azima hiyo ameonyesha umahiri wake kama mwanadiplomasia mkuu kwa kuboresha mahusiano na nchi mbalimbali pamoja na taasisi za kikanda na kimataifa. Kwa kutumia diplomasia ya uchumi ameweza kufungua fursa mbalimbali za maendeleo, kuipa nchi yetu taswira nzuri kimataifa na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya watu wake. Ni kweli kwamba juhudi hizi zimeleta heshima kubwa kwa taifa, zikitoa mwanga kwa Tanzania kwenye anga za kimataifa na kuvutia fursa zinazoweza kuleta mabadiliko chanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi na jamii. Mambo haya yote yanaonekana wazi na dhahiri kabisa, kwani ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais ameteuliwa na mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC kuwa mwenyekiti wa kamati ya SADC na Troika inayoshughulikia ushirikiano wa kisiasa, ulinzi na usalama. Hii ni heshima na sifa kwa kiongozi mahiri. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ufupi sana, haya ni baadhi ya mambo ya kiuongozi yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Nipende kusisitiza kwamba katika kutunuku hadhi hii tumejikita katika imani na falsafa yetu kama Chuo Kikuu Mzumbe kwamba siku zote tunajifunza na au tunapaswa kujifunza ili hatimaye tutumie utaalamu wetu katika kuhakikisha maendeleo ya watu tunaowatumikia baada ya kuhitimu. Hatuna shaka kwamba mtunukiwa wetu wa siku ya leo amejitanabaisha pasi na shaka kwamba yale aliyojifunza katika maisha yake ya elimu na uzoefu wake katika kazi na siasa anayatumia barabara katika kuhakikisha maendeleo na ustawi wa Tanzania ambao amepewa dhamana ya kuwaongoza. Tunathibitisha mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na hadhara hii kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kimepitia na kutazama kwa makini katika muktadha wa misingi ya uanzishwaji wake kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu tangu aingie madarakani, heshima hii inamstahili mtunukiwa. Kutunuku shahada hii ya heshima ambayo ni ya kwanza kabisa kutolewa na chuo hiki toka kuasisiwa kwake ni kielelezo na dhamana ya kipekee na ya kihistoria katika kutambua mchango wake kwenye jitihada za maendeleo endelevu yenye ustawi wa jamii ndani ya taifa la Tanzania na duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kwa heshima kubwa ninaomba kumuhudhurisha kwako na kwa mkutano huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Naomba tusimame tafadhali. Kwa heshima na taadhima, Naomba kumkaribisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa William Mwegoha aweze kumkaribisha mkuu wa chuo kuweza kutunuku shahada stahiki. Mheshimiwa Mwegoha.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, sasa namkaribisha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili mtunuku shahada ya udaktari ya heshima katika uongozi, yaani Doctor of Philosophy, I mean Doctor of Leadership Honoris Causa ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya udaktari heshima katika uongozi, yani Doctor of Leadership Honoris Causa ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Tushangilie.